Amani ya Bwana iwe juu yetu. Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, itifaki ikizingatiwa, awali yote nimesimama hapa kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa pole kwako wewe Mheshimiwa Rais, kwa familia, kwa wabunge na Watanzania kwa jumla. Tumeondokewa na kiongozi mahiri, kiongozi alipenda nchi yake na alipenda kazi zake. Toka nimeingia bungeni 2005 nilimzoea Jenista na jina lake alikuwa ananiita mimi mwanangu na mimi namuita mama. Tuliishi vizuri sana. Sifa zilizotolewa hapa na baba paroko ni za ukweli, ni mtu aliyejishusha sana. Kikubwa ni kumwombea dua na sala na maombi. Mwenyezi Mungu ampokee, amchukue, amweke pema yeye na wapenzi wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ulivyokuwa karibu na Bunge kwenye tukio hili la msiba na misiba yote ambayo tunaipata bungeni, na hasa kwa jana kutupa ndege kupeleka mwili wa mpenzi wetu na familia kwenda kupumzisha kwao Songea. Mheshimiwa Rais, pole tena, niwaombe familia. Msiba huu ni mtihani na ni mzito sana. Shika maneno, penda neni, msikize maneno ya kuwagawa. Hakuna jambo ambayo Mungu analipenda kama umoja na umoja wa familia. Mmepata bahati kuwa na mama mwenye wema, endelezeni wema wake. Baba paroko, nakushukuru sana. Nimekuelewa meseji yako ya misaada alikuwa analeta Jenista. Uwe na amani na uhakika. Jenista ameondoka, lakini malaika wake wapo na sisi tupo, tutashirikiana kuendelea kusaidia maskini na wasiojiweza. Mungu amjalie, amweke pema, amuondolee adhabu zote na safari yake ya kwenda peponi iwe nyepesi. Asanteni sana.